Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss, Anjella pamoja na Harmonize. Diva tunafahamu kabisa ni mtu ambaye alikuwa upande wa Harmonize kwa kipindi cha nyuma sana, kipindi ambacho alikuwa hajaajiliwa Wasafi, kipindi hajaamua kuchagua upande wa kushabikia kurudi kwa Diamond Platnumz. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamsifia Harmonize, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampambania Harmonize, lakini mwisho wa siku alikuja akakosana, mpaka sasa hivi hawako sawa, anamwongea vibaya vitu kama vile. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Sasa Diva the Boss baada ya kusikia kwamba Anjella anapitia wakati mgumu sana pale KONDEGANG na anatakiwa kuvunja mkataba aondoke, ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapo kwenye page yake ya Instagram akijaribu kushauri nini cha kufanya, na anamuonea huruma sana Anjella kwa sababu inaonekana ananyanyasika, anateseka sana. Tuna juzi kati kuletea habari Mwijaku alisema kwamba yeye yupo tayari kumchukua Anjella endapo Harmonize atamwachia. Maanake yupo tayari kumsimamia afanye kazi ya muziki vitu kama vile, yupo tayari kumtafutia sehemu ya kuishi, malazi, kila kitu. Mwijaku atagharamikia. Sasa naona ni watu wengi sana ambao wanakuwa wanaguswa na hili jambo la Anjella kwa sababu wanasema kwamba ulimchukua na ukampromise kwamba utaenda kumpeleka India akatibiwe mguu vitu kama vile, lakini mwisho wa siku haujafanya hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanajisikia vibaya, na Diva the Boss ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram kwenda kwa watu akijaribu kuwataarifu kitu ambacho amekielewa na anachokisikia kinachoendelea mtandaoni kuhusiana na Anjella pamoja na lekolebo yake ya KONDEGANG. Yeye ameposti hapo na kusema kwamba mambo ya mikataba haya sasa, nimesikia ile voice note ya Anjella, nimeshtuka sana, lakini pia as the woman nimejisikia vibaya sana. Juma Lokole, shusha vitu huko zaidi, maana nakuamini na kuaminia sana. Tetezi zinasema kwamba anatakiwa alipe bilioni 1. Anjella huyo ni Diva the Boss jamani, anasema kwamba Anjella anatakiwa alipe 1 billion. Imagine sasa investment gani imetumika kwa huyu binti mpaka alipishwe hiyo pesa jamani. Hivi ni kweli? Yani kama ni Anjella anatakiwa alipe bilioni 1, maana yake inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu bilioni 1 unakuta hata milioni 50 hajawahi kuzimiliki, hajawahi kuzishika. Halafu leo hii akitaka kuvunja mkataba analipishwa bilioni 1. Na hiki kitu hiki nilikisikia ilikuwa ni kwa Hichibaba. Hichibaba alisema kwamba mkataba unavyosema pale KONDEGANG, msanii akivunja mkataba analipa 1 billion, lakini bosi ambaye ni Harmonize akitaka kuvunja mkataba na wewe anakulipa milioni 10. Haya maneno yasikia kutoka kwa Hichibaba. Sasa Anjella naye pia atakiwa alipe, kwa sababu yeye ndo anataka avunje mkataba, analipa 1 billion. Just imagine kama ni kweli basi mkataba unakuwa huu ni changamoto. Bilioni 1 ni hela nyingi sana ise. Na ukiangalia Anjella sidhani kama ana kitu ambacho anaweza akauza hata nyumba kama Harmonize hivyo uza nyumba zake ili aweze kuwalipa Wasafi, afu leo hii naye alipishwe 1 billion, inakuwa ni changamoto. Akasema kwamba tetezi nasema inatakiwa alipe 1 billion kwa investment gani ambayo kaifanya Harmonize kwa huyu binti alipe bilioni hiyo. Akaendelea kusema kwamba hii jamani sio fair. Anjella mdogo wangu pole sana. Sisi watu wapenda haki tutakupigania hapa hapa Insta, usijali na utapata haki yako. As a woman and as a human, mimi naumia sana, but mostly wasanii wengi wanapambana kwa ajili ya kupata hela ya kula tu kwenye mziki, na hiyo pesa ataitoa wapi jamani? Mwacheni hizo basi, anakosea jamani mshikaji ambaye ni Harmonize, kwamba anakosea sana kwa kile ambacho anakifanya kumlipisha mtu kama huyu 1 billion. Huyu hapa anajiita Chuna Sarim akasema kwamba hujawahi kuposti kuondoka kwa Rayvanny hata siku moja. Hujawahi kusema Queen Darleen yuko wapi kimziki. Hujawahi kuposti kuhusu Lavalava alivyonyamaza huko Usafini. Kama ambaye ubatizwa kimya anasikiliza maombi. Leo hii kimbelembele kuposti kuhusu KONDEGANG, wakati Usafini penyewe kuna matatizo mengi sana. Wasanii wamebaki wawili tu, ni Zuchu pamoja na Mbosso. Lavalava na Queen Darleen hatujui wako wapi. Mnafiki mkubwa wewe, na mashavu yako kama katukana hapa. Manake huyu hapa anasema kwamba Diva, unashadadia mambo mengine tu na hujai kuongelea mambo ya Wasafi, hujai kumwongelea Queen Darleen, hujai kuongea kuondoka kwa Rayvanny, hujai kuondoka kuandika kuhusiana na Lava Lava kupotea kwenye game. We kazi yako ni kuandika mambo ya KONDEGANG. Sisi hatutaki, ongeleeni ya kwenu. Wasema sisi ndio tulikuwa kimbelembele kuwatoa kina Killy na Chidi kwa Alikiba. Okay, kwamba wewe si ndio ulikuwa kimbelembele kuwatoa Chidi na Killy kwa Alikiba ukawapeleka KONDEGANG. Leo hii umezinguana na Harmonize, unaanza tena kuongea mambo ya ajabu. Acheni roho mbaya jamani na wivu. Unasema kwamba you are always mnafiki. Wewe siku zote ni mnafiki mkubwa, bibi mkubwa wewe, na chuki kwa Harmonize. Kama ulishawahi jamani. Wasema anapenda kushabikia matatizo ya watu huyu jamani. Ila poa tu, Harmonize anazidi kutoboa, hana shida na wanafiki kama nyie. Wanasema kwamba sasa mziki na utangazaji wapi na wapi, muwe mnaangalia pa kwenda. Kama ni mziki mziki, kama ni kutangaza tangaza. Wanasema ila nyie Wasafi mna nini jamani? Halafu wewe Diva leo hii umeshamgeuka Harmonize, umerudi Wasafi, mwache endelee na maisha yake. Mbona yeye hajawahi kuongelea? Kila kukicha ni yeye tu jamani, mwacheni kijana wa watu afanye mambo yake na yeye. Wanasema wewe Diva na wewe akili huna. Kwani kipindi wanapeana mikataba wewe ulikuwepo? Mpaka kasaini ni kwamba alikubali yeye mwenyewe. Na wakati mwingine mwe mnafikiria, sio kumchafua mtu kuonekana ni mbaya. Yeye alikubali kwamba endapo utavunja mkataba utalipa bilioni 1, akakubali akasaini. Leo hii kavunja mkataba, anaambiwa alipe hiyo pesa, halafu mnamuona kama vile Harmonize ananyonya. Jamani, acheni hizo mambo. Msio mnashadadia vitu vya watu na mambo ya mikataba. Wanasema hata Mungu anapenda mtu ajishike, ajitume, ndio yeye atamuokoa. Sasa Anjella, sisi tutamsaidiaje apambane na hali yake? Alisaini mkataba kwa kuona kabisa utamnyonya, lakini yeye hakujali. Wanasema Diva, you have to change. Kaa chini ujitathmini, umri wako sio kukaa na kuchonganisha watu. Yaani wewe ni mchonganishi, mbona wewe ni mkubwa vya kutosha, kuwa positive. Wewe ni mchochezi, mgombanishi, alafu unawachochea watoto wadogo kabisa. Mambo mengine jaribu kukaa kimya. Ushazeeka, mambo unapenda kushangilia ugomvi kama mtoto mdogo wa nasari. Chukua kioo, jiangalie ulivyozeeka, alafu achana na mambo za watu, fanya mambo yako Diva the Boss. Wasema wewe Diva, yanakuhusu nini? Mbona hujasema Rayvanny kuondoka Wasafi? Kila siku unamwongelea Harmonize na Rayvanny unamweka pembeni. Kama kweli ni mpenda haki, ongelea wote na sio kuongelea mtu mmoja. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako, lakini kama ndo mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe.